Tunatoka pale kwenye mafuta, ukasema hii jina la mafuta tusilieke la Malaika tena, tukaboreshe, tukaeke Grow ambayo itakuwa ni mafuta ambayo ni mazuri zaidi kwa jina hili ambalo litatumika sasa hivi litatusaidia sana kwenye biashara. Tukaenda pale tukadiscuss mpaka logo, kila kitu, mpaka namba za simu, mpaka location mafuta yatauzwa kwako. Nalazimisha nini? Mimi sio kijana wa hivyo bwana.
Sawa sawa, turudi hapo hapo. Unahisi kwa nini alianza kuchange baada ya nyinyi kuposti kwenye mitandao na ikafikia stage sasa ya kwamba hadi ukaona hapa hamna kitu kinachoendelea?
Maneno alikuwa mengi sana.
Kwamba wewe una michepuko ama ulikuwa na watu wengi ulidate nao before, ama maneno yalikuwa namna gani?
Yaani michepuko yake, watu wake ambao alishakuwa nao na watu wangu mimi ambao nishakuwa nao, watu wakawekwa pamoja. Kwa makaburi yangu alifukuliwa na ya kwake akafukuliwa. Kwa namna moja au nyingine sisemi kama imechangia sana, lakini yeye mwenye uelewa wake wa kuhisi kwamba eti labda mimi nataka nimtumie. Mimi simtumii mtu. Mimi hata kama mtu akiwa rafiki yangu, nitahakikisha tunafanya kitu, tunaweza kufanya kitu chingine.
Ukuhisi labda ni yeye anaonekana kama anakupa promo ama yeye hivi, yani ukuhisi kwamba yeye ndo kajazwa ndo maana ikawa sababu?
Sasa ilikuwa na haja gani ya kuandika yeye mahusiano yangu nimemwachia Mungu? Kwamba Mungu ndo kamjaza tena?
Okay.
Mahusiano nimemwekea Mungu, Mungu atubariki, nimpende mwanaume wangu. Mtu analazimishwa anaandika caption ndefu vile.
Sawa. Na baada ya wewe kuzungumza kwenye vyombo vya habari, alikucheki au ulimcheki ama ilikuwaje yani?
Mimi hajanicheki wala sijamcheki.
So penzi limeanzia kwenu siri siri likaja Instagram afu likafia Instagram, au likalifia kwenu likarudi tena Instagram. Unajua mpaka sasa hivi kuna watu kitu hawaamini, wanajua hii issue ni drama. Yaani wanajua wewe na Jackie mmetengeneza drama. Haswa wewe ndio umelipia hii drama milioni 2 sijui na nini ili itokee.
Corona hii milioni 2 mimi naitoa ili nifanye kiki. Mimi kazi yangu nadhani hata leo Malika nilimuelewesha. Kakurupuka tu, kaenda kaposti, hajui tulitongozana wapi, hajui tulikutana wapi, hajui tulikuwa tunapeana vitu gani, lakini akakurupuka kaenda kuandika mimi nimefanya drama kwa ajili suti zangu niuze. Suti yangu ni bega, inajulikana. Tayari ishajitengenezea mfumo wake wa uuzaji au wa kujiuza. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia hata akaunti yangu naweka yani naweka misumari kwenye akaunti yangu, biashara yangu, ili wateja wavutiwe na waje. Kwa hiyo biashara yangu haitegemei eti Jackie nikimzungumzia au akinizungumzia ndo biashara yangu watu watanunua suti. Hamna, yeye pia Jackie ni mtu ambaye maarufu, lakini pia kuna wateja wake ambao anawapata sio tu kupitia eti labda kiki au nini, wapo. Kwa hiyo mimi sikufanya biashara kwa ajili ya kiki, sitokuja kufanya wala sijai kufanya katika maisha yangu.
Kwenye interview ambayo amefanya na media nyingine amedai kwamba pete ameitupa tena chooni. Kwako hili unalipokeaje? Kwanza ilikuwa na thamani gani? Hebu tushare hilo.
Samahani wasipendi sana kuizungumzia, lakini sifikiri kama angeweza kutupa. Sio kweli. Labda ni maneno, vionjo vinawezekana vikawepo.
Unaweza na hizi tupa. Ina thamani kubwa.
Akatupa sawa.
Ina thamani kubwa.
Kama penzi limevunjika, pete na thamani gani kwake?
Inaweza ikanunua boda boda mbili maybe au moja hivi.
Yeye mwenyewe anajua, si anajua pete. Kwa hiyo inawezekana pia kashaenda kuipima, anajua bei yake. Lakini pete ambayo ni ya pesa tu ambayo nimeitoa kwa jasho langu.
Kuna miamala ulikuwa unashiriki wakati amefiwa na ulikuwa unatuma. Ameeleza hivyo.
Mimi nisingependa kulizungumzia japo yeye kalizungumzia. Kwa kama ni miamala, mimi nilikuwa nafanya kama sehemu tu katika maisha yangu, kama mtu ambaye namsupport mpenzi wangu basi.
Okay.
Yeah. Na chengine ambacho mimi nataka nikiongee, Jackie mimi namheshimu sana. Sana tu. Na ndio maana hata nilivyoongea sijai kukaa na kuongea mengi, ingawaje yeye anasema kwamba mimi nimekurupuka, nimefanya hivi. Mapenzi yalikuwa mazuri sana mpaka kuna baadhi ya mashoga zake anawaonea wivu nisiwe nao, nisiwatafute, nisiwe ukaribu nao.
Ni mapenzi ya muda gani? Kwa sababu anasema mmefahamiana wiki 2 kama sikosei.
Sijui mwenyewe labda anavyoongea kama
Nyinyi mapenzi yenu yalikuwa ni ya muda gani?
yalikuwa ya muda tu.
Kama mwezi.
Inafika mwezi hivi. Inafika mwezi. Yaani kwenye kukaa kwenye mapenzi kabisa, ile kukaa na kusema kwamba sasa hivi wewe ni utakuwa mchumba wangu, alivyokwenda kwenye msiba.
Okay.
Yeah.
Na swala hilo ukuona labda yani kusema sasa ni muoe Jackie ni ushinikizo kama ulivyosema la marafiki ama nini kilikushawishi ukasema sasa huyu Jackie ninavyomuona sasa hivi huyu ananifaa kuwa mke kwa mwezi mmoja?
Mimi naweza nikasema mpaka sasa hivi Jackie ni mwanamke ambaye ni muelewa sana. Yaani ukiwa naye kama utajua jinsi gani ya kuishi naye unaweza kupata manufaa makubwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaamka anaenda kupambana. Kwa kilichonifanya mimi nimpende sana Jackie ni mtu ambaye alikuwa analalamika na kusema kwamba wanaume wameshaniumiza sana. Kwa hiyo sitegemei Chidi kama utaniumiza.
Uko serious?
Na ukiangalia anapambana sana. Na ndio maana na mimi nilipoona anapambana sikutaka kulala na kujiachia, nikaamua nije na biashara ya mafuta ambayo nilikuwa naifanya zamani. Kwa ili kutengeneza biashara na kujikuta kwamba tunawekeza, tunapata pesa zetu, maisha mengine yanaendelea, lakini kila kitu kiko wazi. Nilimpa mpaka daftari aandike kila kitu.
Kwa hiyo mimi sikutaka kumtumia yeye, isipokuwa mimi ni kama mimi ni mwanaume ambaye nimetaka kucheza kama nafasi yangu kwamba mwanamke wangu tufanye biashara fulani apate faida, na faida ilikuwa kubwa. Ilikuwa tumepiga hesabu kama milioni 6 hivi hayo mafuta.
Yeye anavyoeleza kama nimemsikia vizuri, wewe ulikuwa unampenda. Yeye je, alikuwa hakupendi?
Angekuwa nipenda asingekuwa ananionea wivu na kunikataza nisiwe na urafiki na mashoga zake baadhi.
Yaani kwamba na yeye alikuwa anaonyesha licha kwamba ulikuwa unampenda, kwa sababu kuna issue inaweza kutokea mwanamke anakupenda ila wewe umuelewi, ila kwa sababu anakupenda na kujali unakuwa naye hivyo hivyo tu. Umeona, ili mradi kumridhisha na nini. Wewe kwako alikuwa yuko kafunguka kabisa, huyu ni mwanaume wangu, yuko proud ile hata kukaa mahali na wewe, kutembea, kula, au ilikuwa ni kujificha kwamba mnaonana muda usiku fulani, anakuja kwako, anaondoka asubuhi fulani alfajiri sana, au wewe unaondoka alfajiri sana hivyo? Ilikuwa ni mazingira gani?
Mimi nilikuwa nikitaka kuondoka naye namfuata dukani, naondoka mbele ya wadogo zake, naenda naye nyumbani, tunarudi hivyo. Kwa hiyo haikuwa mapenzi ya siri.
Hakukwambia na mtu mwingine, maana ameeleza kwamba kipindi ambacho mlifahamiana pia alikuwa amegombana na mtu wake.
Aliniambia akanambia mtu ambaye nimekuwa naye ni mwanaume ambaye ananitegemea sana mimi, kwa hiyo sitegemei kukuona wewe naye unanitegemea. Kwa hiyo na mimi nikajikuta nikamwambia mimi ni mwanaume ambaye napambana, nafanya vitu vyangu hivyo.
Alikwambia ameachana naye kabisa au amegombana tu?
Aliniambia wameachana baadaye, kabla sijamvalisha pete.
Okay.
Yeah.
Sawa, itawafanya wanawake wengine wawe waoga, hasa wakisikia unataka kuwavalisha pete. Yaani hata kama nina dadangu mimi mwenyewe nitaogopa kwa sasa hivi. Hebu tuliweke hili sawa. Itachukua muda gani tena kurudi kwenye mahusiano, na ni hatua utatumia muda kumchunguza mwanamke au mwezi mmoja tu ikitokea fresh au wiki unavalisha tu?
Mapenzi bwana, huwezi kusema kwamba mimi nitampenda mtu muda fulani, atatokea muda fulani, nitamvalisha pete muda fulani. Kadri mnavyozidi kukaa pamoja, mnavyoshirikiana, ndo unajikuta una tamanio la kufanya kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo nitabaki kwanza kama nilivyo kwanza kwa muda, lakini nikiona nimepata mtu ambaye ananifaa basi tutaingia kwenye mahusiano. Na nadhani mahusiano yangu ambayo safari kama yatakuja kutokea na nikiyapenda zaidi, nitafikia tu ninaoa moja kwa moja, sivalishi tena pete.
Haijalishi ni muda gani.
Muda lazima tukae tuchunguzane. Unajua siku zote mapenzi huwezi kuyachunguza mkiwa mko mbali. Mnapokaa ndani ndo unamjua. Hata Jackie kanijua mimi nimemjua baada ya kukaa wote ndani. Anapika naona, tunakula. Kwa hata yale mapishi yake akanifanya na mimi niwe faster na vitu vingine.
Ushakwenda kwa Jackie?
Sana. Jackie anapika sana.
Ushakwenda kwake?
Shai kwenda ya.
Kalala pia?
Amna, naenda labda nakaa naondoka hivyo.
Okay. Kuna swala jingine mambo hii kitu mlifanya kuzima, kuna story iko mjini inakuhusu wewe na mwanamke mwingine ambaye sijapenda kumtaja, kwamba kuna kitu kinaendelea wewe na huyu mwanamke. Sijui ni ulimzalisha, sijui ni ilikuwaje. Sasa ili story ile isiwe kubwa, ukatafuta engo nyingine ya story hii kwa ajili ya kuzima ile.
Mimi sijai kufanya hiyo kiki. Kwani sikufanya mapenzi yangu mimi na Jackie yawe kiki ya kuzima kitu chengine. Sisi tulikuwa kwenye mapenzi. Na hakuna mwanamke ambaye nimemzalisha labda nataka nifiche makucha, hapana. Ningesema.
Kuna athari yoyote kwenye biashara yako mpaka sasa hivi?
Na ndio maana nimeliongelea, nasema hivi, mimi na Jackie haikuwa kiki, alikuwa mapenzi. Anavyosema mimi nilikuwa nataka kumtumia sio kweli. Mtu ambaye anakutumia hawezi kukuambia mafuta kopo moja kiasi kadhaa, faida kiasi kadhaa, yatauzwa kwako, huwezi mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo nasikitika kwa mawazo yake ambayo anahisi kwamba mimi nimetaka kumtumia. Mimi nimepambana mwenyewe. Historia yangu nadhani video unaijua vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajiongeza.
Tibega, pimpi bega,
Sio hiyo tu, nishakuwa mpaka mfanya kazi wa ndani. Historia yangu nadhani unaijua.
kucha, yes.
Kutengeneza kucha wa dada. Kweli nisirudi kule, lazima nijiongeze katika misingi yangu kuendelea. Hivyo.
Sawa, na vipi kwa mama Chanja? Mmetafutana?
Namna hatujawasiliana.
Buyu buyu.
Natulia kwanza, naangalia maisha yanasemaje.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna lolote la kumaliza Watanzania wanakutazama temi hapa?
Cha kuambia mimi sifanyi kiki, na kama kuna watu ambao nimewakwaza na kuwaumiza na kuwakosea, naomba radhi kwa wanawake wote. Naomba radhi kwa watu ambao wamenizunguka. Najua kuna marafiki zangu wengine watahukumiwa kwa ajili ya kwangu mimi, lakini mimi nilikuwa na mapenzi ya kweli. Isipokuwa ukiona sehemu haina uhakika na unaona mtu mambo hayaendi, ni vizuri ukasema tu ukweli, usikae nalo moyoni. Kwa hiyo wanisamee sana kwa kitu ambacho kimetokea.
Mko tayari mkasameana penzi likaendelea?
Siwezi zungumzia wala sidhani kama itakuwa hivyo.
Kwa nini unahisi ana hasira sana wewe una hasira naye sana?
Jackie kiburi mie Jackie jeuri mie kiburi. Yaani tumekutana jeuri kiburi.
Ametaja Jonijo bana kwenye swala la nywele. Nimesikia kuna nywele alinunulia rafiki yake Jonijo. Kuna gharama zozote zimepotea ambazo zinakuuma kwenye toka umeingia mahusiano muda mfupi, lakini gharama zimekuwa nyingi sana?
Mimi sijai kujuta na ndio maana hata hayo mafuta nimepata hasara na sitaki kuyauza. Na
Bei gani? Ongea wewe, unasema ukweli. Uzuri na kupendea hicho. Mafuta yamekosti kama bei gani ambao sawa pote lepo?
Hela tu nyingi.
Milioni 5, 2, 3, 1,
Haifiki. Haifiki. Imenikosti sana lakini sikutaka kusema kwamba Yeah.
zaidi ya milioni. Okay, na pete ni zaidi ya milioni.
Yeah.
Kwa pete ni milioni 2 let's
Inawezekana.
Miamala midogo midogo kama milioni hivi, milioni 3, milioni 4 hivi.
Kama unamhudumia mpenzi wako unacho unatoa, lakini sidhani kama inafika hiyo hela.
Kwa milioni 6, milioni 7 hivi.
Kawaida. Kama unacho unatoa.
Inafika. Imefika huko.
Inawezekana ukatoa, hata wewe unaweza ukatoa hivyo vitu. Si kawaida.
Ila vitsi hiyo jamani. Ile used lakini. Sawa bro, mimi nashukuru kwa hichi kushare. I hope umemaliza yani.
Nimemaliza kabisa.
Moyo mweupe. Si ndio? Bana mtazamaji umemsikia Chidi ameongea kwa nafasi yake na amebidi azungumze baada ya kusikia Jackie amezungumza pia, na kama alivyoeleza ameona ina athiri biashara yake, ameamua kuweka ukweli wake. Yeye na Mungu wake ndo anafahamu hicho alichotueleza kina ukweli asilimia ngapi, lakini yeye ameeleza akatuambia ni ukweli wake. Jackie ana lipi la kuzungumza? Utapokea simu yangu Jackie, tafadhali usiache kupokea. Tueleze ukweli wako, ama ule tuliosikia unatosha. Kuna haja ya kuongea ukweli wako. Lengo si kutaka hii iendelee kuwa kama kuchunganisha au kiki ama tunaweka sawa kwa wale ambao hawaelewi. Unajua taarifa inapokuja kwenye mtandao kila mtu anaipokea kwa namna yake. Sasa lengo letu sisi AyoTV ni kuiweka taarifa sawa, inyooke, alafu maisha yaendelee. Naitwa Vido Vidox, anaitwa Edwin TZA. Shout out sana kwako.